Wabunge posho wanaopata mle ni fedha kubwa, haziwezi kusaidia kweli hata madawa. Akina mama na watoto wakapata tiba, wakaboresha afya ya akili.
Kwenda kwa tatizo.
Wanakosa afya ya akili kwa sababu ya maisha yamekuwa magumu. Sasa hivi ukitaka kupiga pesa nchi hii, miongoni mwa miradi mikubwa, kama Mungu anakuwa amekupa kipaji, upate dawa ya nguvu ya kijinsia. Upate hiyo dawa ya nguvu ya kijinsia hiyo, utafanya biashara ya kutosha na utakuwa tajiri.
Alafu hii kweli imekuwa kubwa sana.
Dawa ya kijinsia, kwa sababu wanaume wengi sasa hivi nguvu hawana. Hawana nguvu, yote ni kwa sababu ya afya yake. Hana concentration na hilo jambo. Muda wote na mawazo. Akirudi nyumbani manyanyaso, stress nyingi. Muda gani atakuwa na hicho kitu? Mwisho wa siku yale majimaji pale mahala anapokuwa stored, nimepitia sayansi kidogo kwa uchache, yanakwenda yanaganda. Yakishaganda tayari ndo inakuja ndo tunaelekea sasa hapo kwenye ugumba. Baada ya ugumba mwisho wa siku ndo hanithi. Kwa sababu hata zile uzalishaji unakuwa umeshasimama pale, benki zinapokaa pamejaa, kiwanda kinaacha kuzalisha. Na hawa wanaosema wana utaalamu huo, manake wanatengeneza dawa, wamezijua dawa za kwenda kuyeyusha kile kilichoganda ili mtu arejee akili yake, lakini bado vitakuwa vinamgandia kwa sababu ana stress ya maisha.
Lakini sio mtindo wa maisha labda hasa kwa sisi vijana kwamba tumesahau sana asili yetu mpaka tumekuja kuangukia kwenye ile tatizo. Umegusia swala nyeti sana. Swala la nguvu za kijinsia imekuwa ni wimbo sana. Kweli stress zinachangia, ugumu wa maisha unachangia, lakini mtindo wa maisha vijana saizi tumekuwa tukiishi tofauti na mlivyokuwa.
Naam.
Nini kifanyike hapa? Unaweza ukatusaidia, na umesema umepitia sayansi kidogo, unaweza ukatusaidia kijamii na kisayansi vile vile.
Ni vipi mtindo wa maisha ndio yale nilozungumza awali. Tunaowatengenezea mtindo vijana wa sasa hivi bado ni sisi wenyewe wazazi. Unamchukua mtoto unampeleka kwenye shule ambazo zina utamaduni wa kimagharibi.
Hajui kujitegemea.
Umeshaona? Unampeleka kwenye shule ambazo zina utamaduni wa kimagharibi. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanawapeleka nchi za kimagharibi. Kwa wanapotoka kule, ule mtoto ulaji wake unakuwa ni ulaji wa kimagharibi. Sasa hivi hapa nyumba nyingi vijana, haijalishi wa kike au wa kiume, ukipika dona ndani ni mtihani. Ukachemsha ndizi, chakula hiki ni mtihani. Ukachukua mboga za majani ukazichemsha tu ukaweka, huku kwetu kuna mawese kiela hii, Ukaunga mawese, akiona ile rangi kwake ni mtihani,
Roho inakwaruza kooni.
kiasi kwamba mpaka hawa wake zetu wa kisasa yale mawese wanayabadilisha. Wanapoyabadilisha ndio pale napokuambia ukija kisayansi unakwenda kutengeneza kolesterol, mafuta mabaya, mafuta yaliyoungulia, umeyatoa uhalisia, umeyachoma, umeyabadilisha rangi sawa, lakini ndio naenda kula kitu ambacho hakifai mwilini. Ndivyo wanavyofanya. Mimi chakula changu ni mawese kama yalivyo, na napotaka kuyatumia siruhusu yaoze. Yanakaa katika, ni mazuri kuliko kitu kingine, yana ladha nzuri kabisa. Unakula chakula kizuri ambacho ni tiba mwilini na kula dona. Sasa mtu mpaka umwe ndio ambia mtengenezee lishe. Lishe na uenda kutengenezwa ni dona. Wewe unaona hivi hata panya anatuzidi akili. Panya anakula kiini. Wewe kiini mahindi ukishayakoboa manake gamba, panya anakula kiini na ganda la mwindi. Ana akili kuliko mwanadamu wa sasa. Lakini mwanadamu wa sasa anatoa kiini na ganda. Wanakwenda kutengenezea pombe walevi. Siku hizi ndo wanatengenezea hivyo. Kimea hicho. Unaona? Pombe nazo pia zinatengenezwa wanaweka na madawa ndani. Sasa vile vitu yale madawa wanaotumbukiza kwenye mapombe, wanatumbukiza mle, na ugumu wa maisha, vijana wengi wanajitumbukiza kwenye mapombe makali. Wanakwenda kwenye magongo, kuna pombe nyingine zinaitwa strong. Unaona?
Zinaitwa gongo, wanakunywa. Sasa unategemea nini hitimisho la hiyo? Hitimisho lake ni ukosefu wa nguvu za kijinsia. Ukitokana na stress, inakuja ulaji mbovu, hawali vyakula vya asili. Mjini utasema kwamba okay labda, lakini kwa Afrika hii hakuna mahala ambapo utakuta chakula ambacho ni frozen. Ukienda Kariakoo pale unakuta vyakula vimeshuka siku hiyo hiyo, matunda, machungwa yote fresh. Ukienda Tandika, haya njoo achana, yani kwa hapo town sasa vitu vinashushwa leo, kesho viko madukani. Tofauti na wenzetu wanaotengeneza mpaka nyama ya vidonge. Sasa unakwenda kuiga kujifanya na wewe ni mjanja, umefika hapo umeagiza sijui nyama ya kopo imekaa humo zaidi ya miaka miwili, mara sijui umefika umeagiza nyanya, badala ya kuagiza nyanya fresh mtu kaukatia kachumbari, wewe unasema nipe tomato ya kwenye lichupa. Mle ndani ndipo unakwenda kukutana na vitu ambavyo vinakwenda kudestroy mishipa yako ya ufahamu. Huwezi kuconcentrate jambo vizuri, lakini pia nakwenda kulegeza mishipa yako, haijalishi ya kiume au ya kike. Kwa hiyo unajikuta huwezi kumudu tendo. Kwa hiyo mimi nashauri vijana, hebu rejeeni. Waafrika mna bahati, mimi nikiwemo, tutumie vyakula vya asili. Lakini hawa waganga wanaoongopeni ongopeni huko, kuna dawa hivyo hivyo vitu sivyo. Ili tendo ni fikra na ulaji mzuri. Kwisha.
Shiba vizuri, kunywa maji.
Piga dona lako vizuri, gonga ndizi yako, tafuna karoti yako, pasha moto kidogo kebeji, weka njugu zako hapo. Baada ya hapo gonga, tulia, baada ya dakika 45 mimina maji, omba mechi, uone shughuli itakavyokuwa. Maisha yamekuwa yamewapiga. Baba, mama, watoto mko chumba kimoja. Wewe unaona watoto wamelala, lakini kuna jambo analiona linaloendelea pale. Wanaona kuna jambo linaloendelea, na yote ndio hiyo nakwambia serikali. Ugumu wa maisha umefanya watu kizazi, una familia ya kutosha, unakaa chumba kimoja na watoto. Sasa yale yanayofanyika ndani ndio wanayoyaona. Mwisho wa siku mtoto anataka ajaribu. Sasa kujaribu, anajaribia wapi? Wanajaribishana kwanza wenyewe kwa wenyewe. Na yule mwingine anaonekana kidogo kakua kapevuka, ndo anakwenda kwa watoto wadogo. Hiyo moja. B yake, ugumu wa maisha, afya ya akili imepotea. Waafrika hususan wa Tanzania sasa hivi wengi ubongo umeathirika, hatuna afya njema ya akili. Kwa hiyo kila mmoja anataka kipato cha kiurahisi, lakini sio kutoa, sio kuhangaika, sio atengeneze mpango kazi wa namna gani aboreshe maisha yake. Na ndio maana utakuta kwamba hata makanisa haya watu wanakwenda kuuziwa maji, na kuna wengine tunakuelekea watauziwa mavi. Aisha kumusimatusi. Watauziwa haja kubwa, watauziwa haja ndogo. Wanawekewa kwenye chupa, wanaambiwa hii kitu inasaidia, nenda tumia, Mungu katengeneza hii kitu, utakwenda kuwa tajiri. Sasa hao ndio wanaoshinikizwa. Yote ni kwa sababu ya afya ya akili. Akili haijakamilika. Sasa wanakwenda kutiwa ujinga na wale wanaojiita waganga wa asili au waganga wa kienyeji. Na wale wanawafanyia vile ni mtego. Anakwenda anataka utajiri, mathalan anaweza kawa na milioni 5. Sasa akili yake na mtuma apate milioni 50. Atazipateje? Anaona rafiki yake pale na kiwango hicho. Ndipo anapokwenda kwa mganga na wale wahuni sengine wanamwendea. Anapigwa kwanza ile milioni 5. Akishapigwa milioni 5, ana majengo sengine, tujumba tuwili tutatu. Anapigwa. Alikuwa na fanicha zake ndani, anapigwa. Alikuwa na kabaskeli na kapikipiki, anapigwa. Anaambiwa tumekosea masharti, tumekosea masharti. Na yeye anataka akomboe vile vitu apate utajiri. Sasa siku ya mwisho katika hili, tegeni masikio vizuri, ni namna gani yanafanyika haya? Wale wahuni kwa sababu anajua tunakokwenda kuna kesi mbele yetu. Wanachokifanya ndo wewe sasa wanakupa sharti, kwa kuwa na wewe umeshakosa afya ya akili, umeshachanganyikiwa. Wanakwambia nenda mtafute bibi kizee, Ukimkuta shambani na hayo maeneo, hakikisha kuna watu wanaonekana kwa umbali. Zile kelele unazokuwa anazipiga yule bibi kizee, ndo fedha inakuja kwako inaingia. Wakati kumbe wamekutengenezea ule mtambo, yule bibi anapokuwa anapiga kelele, wale watu walikokuambia uende ukae karibu nao, wanaposikia unakuja unakamatwa, aidha unauawa, umenusurika na kwenda jela. Wao wako huru mitaani, wanaendelea kuponda maisha na mali zako wameshachukua. Hali kadhalika kwa watoto. Nenda kabake mtoto mdogo namna hii, pale anapolia, wewe ndo tayari fedha zinazidi kuja zinaingia, mizimu inasikia. Unakwenda kufanya ile tukio, ukisikika unakamatwa. Kwa maana wanakutengenezea mtambo. Mbali na huo, kwa wale ambao wanaishi mjini, anakwambia nenda njia panda. Hapo anajua kabisa kwamba sasa huyu jamaa kishatepeta tayari anaelekea kuwaka, atatuletea kesi, atapiga kelele, wengine wanabumburuka. Anakwambia chukua idawa, nenda sehemu, piga pale chini, alafu wewe unapoona pale mara kama kuna gari nakuja usiondoke. Ile gari ndio inakuja, ndio fedha zenyewe zinakuja hizo, ile sio gari. Umeshaelewa? Basi baada ya hapo inakuja mashine na kupitia, buu, umekufa. Tayari wao wako huru. Kwa hiyo mimi napenda kuwaasa nikiwa kama mzazi, na hasa kwa hawa wajukuu zetu, watoto wetu, tujitahidi sana kukaa karibu na familia. Baba unaondoka asubuhi, unarudi usiku wa manane. Mama unaondoka asubuhi, unarudi usiku wa manane. Wengine huwa tunawaacha wasaidizi nyumbani ni wa kike, aidha wasaidizi nyumbani ni wa kiume. Lakini pia habari za hao wageni wanaokuja majumbani mwetu, haijalishi ni mtoto wa mdogo wako, mtoto wa kaka yako, mtoto wa mjomba wako au ni mdogo wako. Habari za kuwalaza pamoja chumba kimoja na watu wanaokuja nyumbani kwako, nayo pia inatengeneza mazingira mabaya ya mtoto kumweka katika mazingira sio mazuri, haijalishi wa kike au wa kiume. Kuna wengine malesbian ni wasagaji, Unakwenda kumlaza mtoto na mwanamke alikotoka huko, hukuwa naye muda mrefu, tabia zake huzijui. Matokeo yake anaanza kumfundisha usagaji, anakaa mwezi pale. Mwisho wa siku mtoto na yeye anakuwa ni mtu wa kusagwa, na yeye anajifunza usagaji. Hali kadhalika kwa wa kiume, amekuja anaanza kumpenyezea mtoto tupu yake pole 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 pole. Mwisho wa siku mtoto tayari akitoka yule anatamani, anaanza kutafuta watu mitaani. Kwa tusiruhusu vitu vya namna hiyo, kuwalaza watoto chumba kimoja pamoja na wageni wanaotutembelea majumbani mwetu.